Kwanza ulikuwa ni ufunguzi mzuri sana, ufunguzi mzuri ambao nafikiri utaacha utaratibu mpya kwenye mpira wa Tanzania, utaratibu ambao umewekwa na CAF kwa maana ya kwanza kwa waandishi wa habari, system ilivyo ya kuingia, vitu vyote vinafanyika mtandaoni, vinafanyika kwa usahihi na kila mtu yupo katika eneo lake. Kitu cha pili, hata entrance ya mashabiki pia iko vizuri sana, mashabiki wanaingia maeneo yao, uwanja umefanyiwa partition nzuri sana. Hakuna sehemu ambapo watu wa VVIP wanabugudhiwa na labda na wimbi la mashabiki. Hakuna pia sehemu ambapo waandishi wanashindwa kufanya kazi kulingana na umati wa watu. Kila kitu kiko uniform. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nafikiri shirikisho la soka Afrika wameweza kuacha. Lakini kitu cha pili ni kwenye event. Nafikiri kwenye event kuna kitu kingine pia ambacho tumekipata kwenye sherehe za ufunguzi pale. Aliingia Rayvanny kuimba. Ametumia kama dakika 4 kama sikosei, dakika 4 ama 3 pekee kutumbuiza mbele ya mashabiki. Hakuzunguka kwenye running track zile, hakuzunguka, hakuwa na tuimbe wote, washa tochi simu hakuwa nazo. Zaidi ni kwamba ni performance ambayo ameifanya na watu wameenjoy kwenye hizo hizo dakika 3. Hicho ni kitu cha tatu ambacho kimepatikana, namna ambavyo event inaweza ikaandaliwa, event inavyotengenezwa. Lakini dhumuni kubwa ilikuwa ni mpira wa miguu. Kwa hiyo event ilivyoisha tu, kombe yani utumbuizaji ulivyoisha, muda huo kombe likaletwa, unveiling ikafanyika, watu wakaingia uwanjani kwa ajili ya mechi ya mpira wa miguu. No more discussion, hakuna kitu kingine ambacho kilichofanyika. Kwa nafikiri pre-game kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza sisi kama taifa. Lakini kwenye mchezo ulikuwa mchezo mzuri sana Dickson, mchezo mzuri ambao Stars wameonesha kitu, namna ambavyo wameapproach mchezo. Lazima tupongeze quality ya ligi yetu, namna ambavyo imepanda, kwa maana ya cream ya Simba, Yanga, Azam pia wameongeza kitu, the likes of JKT, kwa sababu goalkeeper ni wa JKT. Kwa hiyo ligi yetu imesogea kiasi ambacho unacheza mpira ambao unashinda comfortable, wachezaji wanaonesha ubora, wamerelax. Lakini pia tunapongeza bench la ufundi ambalo pia limefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo overall tumepata kikosi ambacho kina ubora mkubwa, tumepata wachezaji ambao wamezoeana kwa kiasi kikubwa. Tazama midfield, Yusuf Kagoma, Mudathiri, Faisal Salum, a proper midfielder. Tazama defense ya Shomari, Mohamed Hussein, Ibra Bacca, Dickson Job, proper game. Clement Mzize, proper game. Abdul Sop, proper game. Japo tu Idi Nado bado hakuwa na game nzuri. Kwa nafikiri overall tumekuwa na game nzuri sana, tumekuwa na mechi nzuri ambayo lazima tupongeze investment ambayo Simba na Yanga wameifanya kwenye mpira, Azam wameifanya kwenye mpira, na regulation ya TFF na bodi ya ligi. Tumekuwa na nyakati nyingi nzuri na tunakoelekea ni kuzuri.
Mwanzo wa alama 3 kwa Stars inaweza ikawa ni mwanzo mzuri kuelekea matarajio makubwa ya Watanzania juu ya timu yao.
Wakati wote ambao Stars haipewi matarajio au haipewi nafasi ni wakati ambao Stars imekuwa ikirelax na kupata matokeo mazuri. Wakati ambao Stars imekuwa na pressure kubwa, we don't deliver. Watanzania wametulia, hawajaipa nafasi kubwa Stars, tumeshinda. Game ya pili maana yake watu wanaona okay, kumbe tuna uwezo wa kushinda, tuna uwezo wa kucompete. Mwanga ameuona, pressure na matamanio yanakuwa makubwa nyakati ambazo sasa pressure inawaingia mpaka wachezaji. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mashabiki wasiwe na pressure, Watanzania wasiwe na pressure, waipe nafasi timu, wafanye ambacho wanaweza kufanya. I believe tunaweza tukafika hatua nzuri.